Nimeamua kugombea udiwani wa kata kwa sababu vipindi viwili sasa nimekuwa diwani wa viti maalum. Kwa maana hiyo nimejipima, nimejiona nina uwezo wa kuweza kugombea kata ya Kitangiri. Ninashawishika na nimeshawishika kufanya hivyo kwa sababu uwezo wa kuwatumikia wananchi ninao. Kwa kushirikiana na wananchi nitaweza kuwavusha wananchi wa kata ya Kitangiri kwa maana ya kuleta maendeleo. Ipo miradi ambayo tumeianzisha, lengo langu kubwa ni kwenda kuikamilisha. Tunao mradi wa zahanati Kitangiri, hatuna zahanati, lakini namshukuru Mungu angalau sasa kasi na nguvu ya serikali inakwenda vizuri. Mimi watarajie tu kwamba tutakwenda kusimamia na kupata zahanati, lakini pia tumeanzisha ujenzi wa madarasa matatu yaliyokamilika, madarasa manne yaliyokamilika, lakini tuna maboma matano, shule ya za msingi na shule ya sekondari, nani darasa moja na ofisi ya walimu. Lakini pia ujenzi wa matundu ya vyoo, changamoto ni kubwa, lakini kadiri ya upatikanaji wa fedha tutaendelea kupunguza hiyo kasi, na tukae tukijua kwamba kwenye maendeleo pia changamoto huwa hazikosekani. Ukifanya hivi leo, lakini kesho tena inaibuka changamoto nyingine. Nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa kujitahidi kuwajali wananchi na haswa kuleta miradi, pesa za miradi ya maendeleo. Mfano kama sasa hivi ninavyosema hayo maboma manne, matano na sekondari, shule ya msingi manne, moja sekondari, kuna milioni 80 na pointi zimeingia. Kwa hiyo tunatarajia wakati wote hayo maboma nayo yatapauliwa ili kuongeza wanachama wengi zaidi, kutokana na kata yetu ina wakazi takribani 12,000 na pointi kwenye 13 kwa mujibu wa sensa ya mwaka huo. Kwa hiyo tutajitahidi angalau tuwe na wanachama hata nusu yake. Wanachama hawa watapatikanaje? Upatikanaji wa kadi utakuwa ni mwepesi. Kwa hiyo tutashauriana na viongozi wangu na kamati ya siasa ya kata, angalau kadi ziwe zipatikane kwa wepesi zaidi, kwa maana kwamba ziwepo katani. Kwa maana hiyo mimi kama diwani wao nikiweka udhamini ngazi ya wilaya zikapatikana katani hapa, itakuwa ni vyepesi kwa upatikanaji wa wanachama kuingiza kwa wepesi zaidi. Mabalozi wanajitahidi, hata sasa hivi wana wanachama wengi ambao wanasema tu kwamba kadi zinaonekana hazipo, lakini wanachama wapo wengi wanaotaka kuingia Chama cha Mapinduzi.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa ma DJs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.